Kama eti shikamoo za saizi.
Naona mazinzo, nilijua ni ndoto, mwenzeni wamenikuta. Mazinzo yamenifika na
Shem, vipi?
Safi. Yaani nitaka niingie huko sasa, nikawa navuta mlango kawa nani haufunguki, yani nitaka niingie humo ndani.
Sawa, ulikuja saa ngapi lakini?
Sasa hivi tu ndo nimekuja.
Haya, poa.
no. Na, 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 na. Naona mazinzo, nilijua ni ndoto, mwenzeni wamenikuta. Mazinzo yamenifika na tamani bala myakuta mbele na unagiza nikitazama, mwanga hafifu sijui rana taficha wapi sura yangu nini, yeah. Siulaumu moyo kukupenda, lakini penzi mbona denja, siwezi ruhusu kukupenda, nihurumie. Shemeji yangu amenipenda mwenzenu shemeji
Mume wangu, usiniambie ndo naondoka.
Ya, muda umeenda na wahi kazini.
Mume wangu, lakini mimi nilikuwa nimetulia zangu naangalia TV. Umeniambia nioge nijiandae tuje tuenjoy pamoja. Sasa nini hiki unafanya?
Nalijua hilo lakini tazama Steve yuko nje hapa ananisubiri. Kwa hiyo sina haja ya kuendelea kukazania upuuzi wako ambao unataka wewe.
Mume wangu bwana unanionea. Leo hamna kutoka kweli tena. Leo hamna kutoka. Yaani mpaka mimi leo nipate haki yangu ya ndoa. Sio kweli yani.
Skola. Hivi utaendekeza mambo mpaka lini? Najua una haki ya kufanya hicho unachokihitaji wewe. Lakini una muda wa kwenda kazini. Naomba unipe funguo niende kazini mke wangu.
Hapana. Leo uondoki mahali mpaka tulale hapo kitandani.
Hata kama tukilala kuna faida gani?
Hapana mume wangu, lakini kumbuka na mimi nina hisia kama wanawake wengine. Hicho unachonifanyia sio kizuri, hapana.
Najua. Lakini tazama sasa Steve yuko nje ananisubiri.
Mimi sijui, ila funguo sikupi leo. Haki ya Mungu leo toki.
Skola, najua hujaona upande wangu wa pili. Naomba funguo niondoke. Sijawahi kukupiga hata siku moja. Leo nitakupiga.
Ah, wewe basi nipige tu.
Naongea kistaarabu nadhani unielewe. Naomba funguo niende kazini. Skola, nitakupiga. Nipe funguo.
Lakini unachonifanyia sio sawa.
Siwezi kuvumilia haya maumivu ya mwili na roho utaniua. Siwezi kuvumilia haya maumivu ya mwili na roho utaniua. Nilikuthamini nikakupa imani, umeniona ndezi, penzi umeligawanya.
Usiniumize nikachukia kupenda, nishaumizwa penzi langu likaenda.
no. Na, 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 na.
Koroga unaunguza.
We niache. Ah, mambo mwenzako mimi ni mwalimu. Alafu my wife, mimi sio fundi tu, bali ni fundi na nusu. Kwa sababu gani? Kipindi ambapo nilikuwa nasoma ilikuwa form 2 au form 3 kama sikosei. Nilipewa kitengo nilikuwa food and nutrition. Umesoma kwanza, sio unasema tu wewe.
Mimi nimesoma maisha ya kati.
Mimi ndio nilikuwa kiongozi wao.
Kweli mwanangu.
Utaniambia nini?
Unaniunguzia hapo. Ukaoge mwenyewe bwana.
Wivu.
Ah, hivi watu naona unaweka mchele, utaka mchele hapa.
Tatizo wivu, mama wivu. Nikuimbia nyimbo ni?
Mbinga nzuri.
Koga koga basi tupike tunali tuondoke sisi. Mimi na kazi nyingi za kufanya, si unajua?
Kashachemka.
Sasa leo siimbi nyimbo yangu. Nataka niimbe ya Mbosso. Unapendelea nyimbo gani?
Mbosso, nipe tu wote wa madavidavi.
Au nikimbie ile penzi ni hadithi za siku nunu.
Majununu sijui kwani.
Okay, poa. Inaanza hivi. Penzi ni hadithi za siku nunu, iwe kwenye furaha nyakati ngumu. Penzi ni maradhi nishikwe pumu, nimekupenda we ashki majinunu. Usinifiche hadharani baby ni chumu, mengine tu yafanye tukiwarumu. Haki ya Mungu wala yakinizurumu. Sema bombo kla.
Bombo kla. Mungu unajua kuimba japo nyimbo sio yako.
Lakini hapo kuna bombo kla hapo mimi sisemi. Kwa sababu mimi sinajua tena situmii kitu chochote.
Ni kweli mume wangu.
Kilevi cha aina yoyote. Lakini najua kuimba.
Sana mume wangu, wewe kwa kuimba au umepatia wapi?
Achana na hivyo, shuleni nilikuwa najaza uwanja.
Mume wangu na umezidi sifa. Kila kitu ni wewe.
Hamna bwana, tunajua.
Asante kwa nyimbo yako mume wangu, nimeipenda.
Sema mke wangu, mimi nataka nikapumzike kwanza ndani.
Sawa mume wangu, nenda kapumzike basi.
Ni ukivisha si unajua tena unistue.
Haina shida, mimi nitakuamsha wewe nenda kapumzike.
Sio nikabeti.
Umeanza mambo yako.
Hamna bwana, anakutania. Utaniwi.
Una beti beti tu.
Ah, bye.
Ah, bye. Ni sasa hivi. Subiri.
Naona mazinzo, nilijua ni ndoto mwenzeni wamenikuta. Mazinzo yamenifika na tamani bala myakuta. Mbele na unagiza nikitazama, mwanga hafifu sijui rana, taficha wapi sura.
Mume wangu. Mume wangu. Pole na kazi.
Skola, sitaji kuvurugwa. Ndikotoka kwa nimevurugwa kishenzi yani.
Sasa mume wangu, mimi hapo kosa langu ni lipi? Kukupa pole?
Skola, hivi unajua nini kuhusu maisha? Wewe unachojua ni kula, kunywa na kulala tu.
Mume wangu, sasa hayo matusi. Unanitukana sasa.
Nimekwambia sitaji kuvurugwa, sawa? Nimevurugwa kazini nilipotoka, na sitaki kunichanganya. Sihitaji kuongea na mtu, naomba utoke Skola. Nitakupiga unajua.
Mume wangu, kwani wewe una matatizo gani? Mbona unagubu hivyo? Wewe hasira za kazi unakuja kumalizia nyumbani tena kwangu. Asubuhi umeondoka huko hivyo na sasa hivi tena unarudi unagubu. Mume wangu, sio sawa unachonifanyia.
Nimekosa thamani, umekosa furaha, uliishi na mimi kwa kunipumbaza akili. Ona nana, ona nana.
Karibu.
Shemu huyo.
Niambie shemeji yangu.
Vipi?
Safi, uko poa?
Kama kaa mzima.
Mimi mzima, karibu.
Princess woman.
Huwezi kuacha vituko.
Brother anajua kuchagua cheki.
Afu wewe uache mazoea yako ajabu.
Cheki mtoto huyo. Hapa kichwani sasa ukija hapa. Shilingi ngapi? Unajua nini shemu? Yaani mtu akikuangalia kwa mbali unaweza kusema hivi Mwarabu fulani hivi wa Pemba sio Pemba, Sudani sio Sudani, Misri huko. Kiukweli brother kachagua.
Shakuzoea.
So kweli.
Niambie.
Vipi umeongea na brother kakucheki hapo?
Na sijaongea naye leo siku nzima.
Hebu mpigie kwanza.
Poa. Kuna shida kwani?
Wewe mpigie tu sikia sana.
Kumbe mapenzi hayana mwenyewe.
Hadi dudu anakutembelea.
Najua
Vipi mvua huko umepona?
Kawaida tu.
Hujaanguka?
Hapana.
Halo mke wangu.
Mume wangu
Ya, Steve amefika hapo.
ndio amefika.
Ah, okay, sasa ingia ndani hapo, chukua waya wa laptop, chaji ya laptop ile maana nimesahau hapo ndani hapo. Ya, alafu katika zile pesa chukua shilingi 70,000 umkabidhi aniletee hapo.
Okay, sawa. Ni hivyo tu.
Yaani hiyo vipi kwani? Mbona mambo yanakuwa mengi? Ufanye chapu basi.
Haya, sawa.
Hebu ngoja kwanza shemeji. Unajua nini shemeji? Unajua mimi Malaki ni kama ndugu yangu, yani brother yangu. Mimi nimeishi naye sana kwa muda mrefu, mimi namjua.
Najua.
Lakini pia mimi sifurahia maisha mnayoyaishi hapa ndani. Ujue wewe ni mwanamke mzuri sana, mwanamke classic. Alafu brother anakuchukulia baridi, yani kuna matukio anakufanyia hapa ndani yani ya dharau. Alafu kiangalia wewe ni mwanamke mzuri, unalipa kila idara, kwamba wewe ile watu tunakutamani, alafu yeye anachukulia baridi. Kuna vitu anavyovifanya hapa anakufanyia ni kwa binadamu so fair. Kikweli mimi sipendi hiyo. Mimi roho yangu inaumia.
Wewe vitu gani ambavyo umeona mimi nimesema kuwa naonewa?
Ah, shemeji. Yaani mimi naona, mimi naelewa kila kitu. Kama umempigia simu, mimi naelewa anavyokujibu. Yaani anakujibu short, yani anavyojisikia yeye ndo anavyokufanyia wewe. Yaani kikweli shemeji.
Kwa hiyo unataka kusemaje? Mimi nimeshalizika. Wewe unataka kusemaje?
Ngoja nikwambie kitu shemeji. Unajua nini?
Taratibu sasa.
Sawa. Kikweli shemeji, mimi nakupenda. Mimi nakuelewa sana shemeji. Afu kingine yani mimi sipendi yani ndugu yangu anavyokuonea hivi afu
Hayo mazoea ulioanza kuyaleta siyataki na siyapendi. Najua ni kosa langu kwa sababu nilikuruhusu nizoee hivyo, lakini sitataka urudie tena.
no. Na, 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 na. Naona mazinzo,
sawa, so case. Sema kila kitu na bidii. Ngoja ni kazi tu tutampata wewe.
kumbe mapenzi hayana mwenyewe, unayempenda sio, kumbe mapenzi hayana mwenyewe.
Nenda, si nimekupa?
Sawa, mimi kuondoka naondoka. Ila sasa shemu, zingatia basi hayo ninayokuambia.
Steve, toka. Na ukiendelea na huu ujinga wako, namwambia Malaki na urafiki ufe. Toka.
Sawa. Lakini
Steve, toka.
Siulaumu moyo kukupenda, lakini penzi mbona denda, siwezi ruhusu ukaenda, nihurumie. Shemeji yangu amenipenda, jamani, shemeji yangu amenipenda mimi, shemeji yangu yo amenipenda.
Mume wangu.
Naam.
Moja yako tayari, twende basi tukaoge.
Tukaoge?
Ndio.
Ndio tukaoge. Hiyo tabia imeanza lini kuoga na mimi?
Mume wangu, lakini hata tukianza leo sawa, mimi na wewe ni mke na mume.
Una haki, lakini muda umeshaenda. Siwezi kwenda kuoga na wewe kwa sababu utanipotezea muda huko chooni pia.
Mume wangu, kuna siku ushai kusema sikupotezei muda? Kila siku mimi ndio huwa nakupotezea muda. Nakubali, lakini mume wangu kwenda kuoga na mimi mkeo. Mbona wengine wanaenda kuoga na waume zao? Shadi anaenda kuoga na mume wake, Mama Johnson anaenda kuoga na mume wake. Kwa nini mimi na wewe? Hapo tu kidogo tu uniheshimishe hapo nje, mume wangu hutaki.
Kumbe siku zote yani wewe umekaa hapo unachunguza maisha ya watu. Muda wote ambao mimi niko kazini unakaa hapa kazi kunijadili. Okay, sasa sikiliza. Kama unaona mimi nakunyima haki yako, basi wewe nenda kaoge na mume wa Shadi ili uweze kufaidi zaidi.
Mume wangu sasa umeanza kunitukana. Kwani mara zote mimi na wewe lazima tuishie kwenye ugomvi?
Mimi nakutukana.
Wewe sio mimi nakunyanyasa, sikupi haki. Alafu nisikize nikwambie. Huyo alokutuma mwambie dawa yake ipo jikoni inachemka.
Nimekosa thamani, umekosa furaha, uliishi na mimi kwa kunipumbaza akili. Oh na na na, oh na na na.
Kumbe mapenzi hayana mwenyewe, unayempenda sio. Kumbe mapenzi hayana mwenyewe, kila mtu anaumizwa. Mapenzi, mapenzi yanaumiza, mapenzi yamenifika mwenzenu, sidhani nayempenda najua,